Huyu aliyeichukua simu hii ya KP ni nani? Je, ni Kisai au ni Mr. IT? Sometimes anaweza kuwa ni nesi, na kama siyo yeye basi Sheila kipenzi huenda ndiye akawa anahusika katika kuichukua simu hii. Lakini ukiangalia huu mkono ni mweusi na una vinyweleo virefu kama sharubu za paka na umekomaa kama muo. Huu ni mkono wa kiume au ni Joka ndiye ambaye kachukua simu hii? I say. Anyway, kuna mambo kwenye hii series kama huna D mbili za masomo yoyote ambayo uliyasoma either ni O level kwa maana ya sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 au shule ya msingi, basi unatakiwa uwe na principal pass moja na subsidiary moja ambayo umemaliza chuo. La hasha, uwe na A ya mathematics, hasa ukiwa mtaalamu wa topic inaitwa logarithm. Hapo mwanzo tulijipa hofu na imani juu ya nesi kushirikiana na Madam Sheila ili tufahamu mwafaka wa machukuzi ya sauti ya Mzee Likoma, picha alizozipiga na mipango kadhaa ambayo huenda ikatupa majibu sahihi hapo mbele. Lakini kwa mtazamo wangu, naomba nikupe fakti 4 zilizobeba nadharia kadhaa ambazo zinaweza kutoa majibu sahihi juu ya ni nani ambaye kaichukua hii simu ya KP kipindi hali yake sio shwari. Moja, inawezekana aliyeichukua simu hii ni Mr. IT kwa sababu huyu mtu alionekana kupanga dili na KP mara ya mwisho na hakuonekana kwenye tukio la aina yoyote mpaka series inaisha, na hasa pale ambapo KP alikuwa gitini, pale nje katika kuwashughulikia wakina Upiche na Joka, huyu mtu hakuwepo. Hivyo huenda aliambiwa atangulie eneo la tukio, ambapo akapewa maelekezo kadhaa namna ya kufanya ili kile kitu kikae sawa. Na ni kwa nini hakupewa fursa ya kurekodi video ile ingawa KP aliona hana nguvu na afya yake haipo sawa? Jibu ni kwamba kwa mujibu wa tukio, timu ya Madam Sheila haikutaka kumuonesha Mr. IT akishiriki mapema gemu hiyo mpaka pale atakapopata ushahidi kadhaa juu ya ugaidi wa Kisai. Mfano, vipi kama angeona Kisai amemteka Nora kipenzi chake, angekubali kufuta video pale juu ya ukuta ama kuirekodi? Nadhani mpaka hapo umenisoma vyema, sio? Safi. Sasa huenda kipindi KP kazidiwa aliichukua simu hiyo ni Mr. IT kisha kutokomea pahala. Lakini kama ni Mr. IT, mbona mkono huu ni mweusi na mikono ya Mr. IT ni meupe kama mzungu? Hapa sina hakika, huyu sio Mr. IT. Twende mbele. Pili, simu hiyo yawezekana kuwa imechukuliwa na nesi kwa sababu ndiye mtu wa mwisho kuonekana anamfuatilia, au tuseme hivi anafuatilia nyendo za KP. Ila unafikiri KP ni mjinga kuacha simu yake pale nje kipindi amerudi akiwa hoi bin taban ikiwa na mawasiliano ya Nora? Na kiasi ambacho nesi aliishika mara kuhamisha zile documents au taarifa kadhaa au vitu vya muhimu, pamoja na kujiuliza maana kile ambacho kimeandikwa kwenye hayo mawasiliano yaamini yaliyopo kwenye simu ya KP. Kama Sheila anaicheza game hii kimya kimya pasipo kumshirikisha KP, mbona nesi haoneshi kuwa karibu na KP kama anaona mambo yanafanana? Hivyo inawezekana huyu nesi ni shushushu wa Kisai. Sasa kitakavyo mramba sisi hatumo, amuulize nukti kwa babangu kipofu kule, yupo na mimba ya ngongoti, jitu refu kama nguzo za TANESCO mara 4. So kama nesi alifuatilia vyema nyendo za KP na KP hakupata msaada wa dawa, nina hakika huyu ndiye aliyechukua simu. Lakini KP sio mjinga. Mwishoni nitakwambia kitu ambacho kinaweza kukufungua akili maradufu ya hapa. Na mkono wa nesi unafanana kabisa na mtu ambaye ameonekana kuchukua hii simu. Angalia mkono vizuri. Tatu, simu hii inaweza kuwa imebebwa na Kisai, japo kwa hilo tulipe asilimia kiasi, kwa sababu ukitazama kwa umakini eneo la nyumba hii ukitoka kwa nje, huu upande ambao yupo KP ni wide area na ni open, yani ni eneo pana halafu lipo wazi. Hivyo ni lazima Kisai alipotoka alipitia huku kuona KP yupo wapi, walau ni mnase, na ndipo akachukua simu hiyo baada ya kumuona KP yupo chini. Nne, simu hii huenda Madam Sheila kipenzi ndiye aliyeibeba, kwa sababu sina hakika kama mipango yote mpaka kinaumana kwa Kisai Sheila hajui, lazima anajua. Ndiyo maana napata mashaka huenda Sheila ndiye kabeba simu na hajamsaidia KP kwa sababu za kiusalama, hasa kuepuka kuonjwa na Kisai ama kuonwa na Kisai.
Lakini bado nadharia hii haina mashiko kwa sababu mkono wa Sheila ungekuwa ni mwepesi, ni mweupe kidogo, lakini huu umekomaa, una vinyweleo kama paka. Nafikiri mpaka hapo umenielewa, eh? Good. Sasa game inayokuja kwenye next episode ni nzito zaidi. Upande wa Joka lazima akikutana na Kisai atamweleza uhalisia wa mambo na kisha kutafakari hii imekuwaje, na uhasama lazima uwe mkubwa zaidi dhidi ya Kisai na Mr. IT kwa sababu mambo yanakuja kuwa moto sana. Natamani hiyo sindano ambayo Opiche kadungwa iwe ya kupoteza kumbukumbu mazima mpaka series inaisha, ili Kisai awe anakimbia tu akimuona Opiche. Tatizo linakuja kwa Nora, ameambiwa kuwa ni mke wa Amini wa Opiche. Hapa bana, sijui Mr. IT itakuwaje, japo Zebu anaweza kujuzwa mchongo mzima uliopo na kuamini kwamba ala, kumbe huyu mtu ambaye nilikuwa nikimdhania ni mbaya kwangu ndiye ambaye amemsaidia mdogo wangu. Na kinachomstaajabisha ni kwamba mbona KP ni mzima ingawa chakula kilienda kina sumu? Ni nani aliyekula sumu hiyo? Sasa turudi kwenye movie, ushahidi kama umepotea itakuwaje? Au kwa kuwa KP alikuwa anajua lazima atazidiwa, hakurekodi tukio hilo ili Nora awe huru? Hili nalo ni jambo la msingi, ndio maana nikasema hivi, KP ni mtu mwenye akili, alijua hapa huenda huyu nesi ananifuatilia, hivyo huenda alipokuwa pale ameshika simu hakurekodi video ya aina yeyote. KP ni mjanja sana. Maybe next episode itazungumza zaidi. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili uweze kunielewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timothy, nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Nimepata wazo, huenda mzee Likoma akawa ndiye mtu wa mwisho kuhusika kuchukua simu hii. Hii pia iweke akilini kwa sababu inaweza kuwa nadharia nzuri ya kukusaidia hapo mbele. Nimefurahishwa na namna Kisai kadundia pua na kwa jinsi ambavyo kadungwa hapa kwa hausi ya Zebu. We, wangemtoa kingeu kidogo. Aisome namba. KP bana, tumuite mlamba sukari. Hapa inabidi niwe na ficha sukari, maana ipo siku atakuja kunisalimia. Akasema Timothy, ile si ni sukari kwenye kopo, akaondoka nalo. Nesi anatupasua akili sana. Amebeba hatua za jasusi AAA za kule kwa last card, yani zile hatua za Nora ambaye alikuwa ni Agent XXX. Sasa sijui kama atazifikisha salama huko mbele, maana moto wake ambao amekuja nao yupo vizuri. We, ni hatari huyu. Nadhani kwa leo tufunge ukurasa huku nikikuacha na swali. Unadhani nani kachukua simu hiyo kulingana na fakti kadhaa ambazo nimekupatia? Je, ni Kisai, Sheila, Nesi au ni Mr. IT? Drop comment yako, wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu panapo swali kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata watakujibuje? Hawaelewi, wakisoma wanapata red eyes. Na vipi kuhusu kulike, kwa sababu wanakuwa hawajui kitu ambacho umekiandika. So ukiandika kwa lugha nzuri, either ya Kiingereza au Kiswahili, mambo yatakuwa ni safi, kwa sababu kama ukiandika comment ambayo haina lugha nzuri, basi familia yetu inaruhusu comment hiyo kuweza kufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili yetu kama familia. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.